Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ambao umeweza kufika tena tuendapo kuendelea na sehemu ya pili. Nawakaribisha tena katika channel hii ya This Way Ministry. Ni mimi David Ruito. Tunaenda kujifundisha sehemu ya pili kuhusiana na amri za Mungu, hasa amri ya nne. Hiyo ndio tunaangalia kwa maana yule muovu ama Ibilisi ako na sinda sana na amri ya nne ambayo watu wengi wameweza kufuata mapokeo na wakaweza kutanga mbali na Mungu. Na kwa sasa ningeomba tuweze kunyenyekea tupate ombi, kwa maana kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi siweze kufanyika. Tunaomba. Baba yetu, asante kwa masaa haya yamefika, tuendapo kuangalia sehemu ya pili kuhusiana na amri zako, yaani hasa amri ya nne. Naomba nena nasi wale ambao watakaofuatilia video hii, sinde kuwabariki, sinde kuwaelimisha kuhusiana na amri zako, zaidi amri ya Sabato ambayo tunayoendelea kujifundisha. Mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sehemu ya kwanza tuliweza kuanzia na kitabu cha Ufunuo 12 aya ni ile ya 17. Tuliweza kuangalia tukaona njoka akamkasirikia yule mwanamke, mwanamke akiwakilisha kanisa, mwanamke akiwakilisha kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wasao wake waliosalia wasisikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya na ushuhuda wa Yesu. Kwa maana ukiendelea hapa kipengele inayosema naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hii tukiweza kuangalia sehemu zaidi, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hii iko katika kitabu cha Ufunuo 13. Hii ni sehemu moja ukisoma Kiingereza. Hii naye akasimama. Hii huyu anasimama ni Yohana. Wakati alipoona haya alienda akasimama katika ufuo wa bahari, ndipo akaona mnyama akitoka baharini. Hiyo tutaweza kuondoka tuweze kuelekea katika kitabu cha Kutoka 20 ile aya ya 8 hadi aya ya 11. Kitabu ni kile cha Kutoka 20 aya ya 8 hadi aya ya 10, aya ya 8 hadi aya ya 11. Neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hapa ni kwamba tukiangalia kitabu cha Kutoka 20 aya ya 8 tunaona Mungu mwenyewe anatuambia tuweze kukumbuka. Hapa tukiweza kuangalia zaidi ni wana wa Israeli, kwa maana wakati walipoendelea kutunza Sabato, wakati waliweza kuelekea pale katika nchi ya utumwa ambayo ni Misri, walienda wakasahau na Sabato ya Mungu, wakaweza kufuata miungu mingine ambayo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hakuwaagiza. Na kwa hivyo ndivyo, kwa maana wakati walipokuwa wakitoka wakielekea katika Kanani wakati walipokuwa pale jangwani, ndipo wakaweza kushauriwa waweze kuikumbuka, kwa maana walikuwa wamesahau. Ndipo kwa maana ukisikia remember the Sabbath, hiyo ni zamani ilikuweko, ndipo kwa maana unaambiwa uweze kuikumbuka, walikuwa wamesahau. Tunapoendelea, sabato ni ya watu, ni ya sehemu, ni watu, ni kundi la watu ama ni sehemu ya watu ambao wanafaa kuitunza, ama sabato ilifanywa kwa ajili ya watu wote. Kwa maana wengine wanasema sabato ilikuwa ya wana wa Israeli, wengine wanasema sabato ya usu, hata mtu akitaka anaweza fanya sabato wakati wowote. Wengine wanasema hata siku ya kwanza siku ya Monday unaweza ifanya sabato. Wengine wanasema siku ya Jumatano ukitaka unaweza ifanya siku ya sabato. Wengine wanasema kila mtu na imani yake. Lakini je, maandiko yanatufundisha nini kuhusiana na sabato ya Bwana? Sabato kulingana na maandiko matakatifu ilifanyika kwa ajili ya watu wote. Pengine wewe kama wewe sio mwanadamu, sabato haikuhusu, lakini sabato iliweza kufanywa kwa ajili ya watu wote. Hiyo ni kitabu cha Marko 2 aya ya 27. Mark chapter 2 verse 27 na verse 28. Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Hapa tunaona akawaambia, akaja akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia. Hapa ni kumaanisha kwamba sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na kama wewe ni mwanadamu, sabato iko ili uweze kustarehe, ili uweze kuachana na kazi ambazo unazoendelea nazo. Ndivyo kwa maana tunashauriwa katika kitabu cha Kutoka 31 aya 34 aya ya 21. Ningeomba tuweze kuingia katika kitabu hiyo. Kitabu ni kile cha Kutoka 30, Exodus 31 verse 34 verse 21, samani 34 verse 21 inasema hivi: ufanye kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika, wakati wa kulima shamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Hapa tunashauriwa kwamba siku sita ndizo tumeweza kuruhusiwa tuweze kufanya kazi na tuweze kutenda mambo yetu yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Lakini wengi wanakuwa wanafanya kazi siku zote wote, wengine wanasema sabato iliisha, sabato ilibadilika ikawa Jumapili. Wengine wanasema sabato ilibadilika ikawa Ijumaa. Lakini nakwambia wewe unaofuatilia mtandao huu wa This Way, popote pale ambapo unasikia ujumbe huu, nikwambie ukweli ni kwamba sabato ni siku ya Jumamosi kulingana na neno la Mungu. Kwa maana ukiweza kuangalia sehemu ya kwanza, niliweza kunukuu kitabu cha Luka 23 aya ya 54 ikisema, na ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Nitaweza kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Luka 23 aya ya 54 inatuelezea kwamba siku ya Sabato, ili tuweze kujua Sabato inakuanga siku gani. Kwa maana wengine wanasema ni Jumapili, wengine wanasema ni siku ya Ijumaa, wengine wanasema unaweza ifanya siku yoyote ile ambayo utaona uweze kutunza, uweze vile unavyojipangia. Lakini hayo ni mapokeo hayo ni dhana za watu, kwa maana maandiko yako wazi. Tukiangalia katika haya hii inasema it was Friday and the Sabbath was about to begin. Hapa tunaona ilikuwa siku ya maandalio, ilikuwa siku ya Ijumaa na Sabato ikaanza kuingia. Yaani siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio. Inaendelea kusema The woman who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it. Then they went back home to prepare the spices and the perfume for the body. On the Sabbath they rest as the law commanded. Na hapa tukiona mstari wa 56 tunaona na siku ya Sabato ilipofika wakaweza kustarehe kama ilivyoamriwa. Sasa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno la Mungu linatujulisha kwamba siku ya Sabato siku ya Ijumaa ikiisha, Sabato ndipo inaweza kufika. Na Sabato ikiisha tunafika siku gani? Kitabu cha Luka 24 aya ya kwanza inasema hivi: Very early on Sunday morning, the woman went to the tomb carrying the spices they had prepared. Hapa tunaona kwamba wakati Sabato inapokwisha tunafika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday. Narudia tena. Luka 24 aya ya kwanza kwa lugha ya Kiingereza inasema, Very early on Sunday morning, the woman went to the tomb carrying the spices they had prepared. Inaendelea kusema, they found the stone rolled away from the entrance of the tomb. So they went in, but they did not find the body of the Lord Jesus. Hapa tunaona kwamba siku ya Sunday ni siku ya kwanza ya juma, kwa maana ili tuweze kufika siku ya Sunday kwa mujibu wa neno la Mungu, tunaona Sunday inafika wakati Sabato imeweza kuisha, na Sunday tunaona kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kwanza ya juma, ni siku ya kwanza ya juma. Sasa swali ni je, Sabato iliweza kubadilika ikawa siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili? Hilo ndilo swali. Tutaweza kuingia kitabu cha Mathayo 5 aya ya 17 tuweze kuangalia, je, ukweli Yesu amewahi kubali siku ya Sabato iweze kubadilishwa iwe siku ya Jumapili? Ningeomba tuweze kuenda sote kwa pamoja. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17. Mathayo 5 mstari ni ule wa 17. Neno la Mungu linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutagua torati au manabii. La, siku ya kutagua bali kutimilisha. Mstari wa 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondolewa, yondi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Huyu ni Yesu anasisitiza kwamba hakuja kutagua torati wala manabii. Hiyo ni Mathayo 5 aya ya 17. Yesu hakuja kubadilisha sheria wala torati wala manabii, hakuja kubadilisha bali kutimiliza. Hiyo ni kwamba wakati mtu anaposema Yesu aliweza kubadilisha siku ya Sabato ikawa siku ya Jumapili, huo ni uongo, kwa maana hakuna andiko linalosapoti kwamba Yesu alibadilisha siku ya kwanza ya juma, siku ya Sabato akaifanya siku ya kwanza ya juma. Lakini tukiweza kufuata historia hii, siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, watu wengi wanaoitunza wanaokaa katika ulimwengu huu iliweza kutokea wapi? Kwa maana watu wengi wameweza kufuata siku ya kwanza ya juma. Tukiweza kurudi miaka ya 300 utaweza kukuta mtu anayeitwa Constantine, mtu anayeitwa Constantine ambaye alikuwa ni empara wa Kirumi, na huyu Constantine, huyu mfalme wa Kirumi, tunaona kuna alikuwa na abundu Mungu ulikuwa ukiitwa Apollo, yaani Mungu jua. Na Mungu huyu alikuwa akiheshimu jina lake Mungu ambaye alikuwa anaitwa Apollo, ambaye ni Mungu jua. Alikuwa na mheshimu, na vile Ukristo ulivyoendelea ukawa Ukristo uko na nguvu, watu wengi wanaamini kwamba dini ya Ukristo. Wakati walipoamini mambo haya, wakati ule Ndipo huyu mfalme akaamua kukubaliana hata yeye na dini ya Ukristo, na wakati alipokubaliana nayo ile aliweza kuendelea na mambo yake vile vile, kwa maana aliweza kubadilisha, lakini alama ya yule Mungu, alama ambayo ilikuwa ndiye alama iliyokuwa katika chapa yake iliweza kuendelea, na wakati ilipoendelea hadi mwishowe, kile aliweza kubadilisha, akaweza kutengea watu kwamba waweze kutunza siku hii ya kwanza ya juma. Ndiye aliweza kuibadilisha kutoka siku ya Sabato akaweza kuiweka siku ya kutoka siku ya Sabato kwenda siku ya Jumapili. Hata ukisoma katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 174, kabla tuweze kusoma hiyo kitabu ambacho nimenukuu, kitabu cha Katekisimu ukurasa wa 174, nitaweza kusoma Jumapili vile ilivyo Sabato vile ilivyobadilishwa ikafanywa siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Wakati ilipofanywa hivi, huu ni upagani, kwa maana mfalme anayeitwa Konstantino, hakuna andiko lolote ndani ya Biblia ama hakuna andiko lolote katika maneno ya Mungu ambayo yaliyokubali kwamba Sabato iweze kubadilishwa na kupelekwa siku ya kwanza. Hakuna andiko yoyote, kwa maana yule aliyebadilisha siku ya Sabato ikawa siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili anaitwa Konstantino. Nitasoma. Mfalme Konstantino kabla hayaingia Ukristo alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua. Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa kwa jua asiyesindika. Inazidi kuendelea. Konstantino hakuenda kinyume na dini ya jadi yao aliyopendelewa sana, iliyopendelewa na watu. Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua. Yaani hapa wakati neno la Kristo jina la Yesu lilipohubiriwa, jina la Yesu liliweza kusambaa kwa haraka. Na wakati wanafunzi wa Yesu walipolihubiri, ujumbe uliweza kusambaa ukawa uko juu sana zaidi ya Mungu ambaye alikuwa akiabudiwa na Warumi. Inaendelea kusema makanisa ya kipagani aliyoweka lilikuwa fani imara yakiendeleza ibada zao na kanuni zao. Siku ya Jumapili kama hapa andiko linasema siku ya kwanza ya juma. Hapa ndipo tunaona Mungu jua alikuwa akiserekewa, na ndivyo kwa maana inaitanishwa na jina la jua, kwa maana wapagani walikuwa wakiabudu miungu tofauti tofauti. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 23 aya ya 4 utaweza kukuta watu walikuwa wanaabudu planet ama sayari. Wengine walikuwa wakiabudu jua, mwezi. Siku ya kwanza iliweza kuabudiwa jua, inaitwa Sunday, na siku ya pili ikaitwa Monday ambayo ni Moon Day. Hivyo ndivyo siku ziliweza kufuatana, wengine wakaabudu planet, wengine wakaabudu planet inaitwa Saturn, ile ambayo ukiangalia katika solar system hiyo nayo ili kulingana na wapagani waliweza kuiabudu ikiwa ndio siku ya saba. Ndivyo kwa maana ikaitwa Saturday. Iliitwa kulingana na miungu ya masanamu. Siku ya kwanza siku ya jua Sunday, na hadi siku ya saba kulingana na wapagani nao ikaitwa Saturn. Saturn ambayo ni sayari, ambayo ni planet. Hivyo ndivyo siku zilipewa majina kulingana na upagani.
Sasa wapagani walikuwa wakisherehekea hii siku ya kwanza, lakini Mungu alikuwa amekataza wana wa Israeli wasije wakajifunza njia za mataifa. Katika kitabu ni kile cha Yeremia 10:1, Mungu alikataza wana wa Israeli wasije wakajifundisha njia za mataifa. Sasa Sabato tunaona yule aliyebadilisha Sabato ya Mungu ikawa siku ya kwanza ya juma ni mfalme wa Kirumi anaitwa Konstantini. Nitaweza kusoma kitabu cha Wakatoliki ukurasa wa 174 kinachoitwa Catechism ya mafundisho na Stephen Kenan katika Katekisimu ya maswali na majibu inasema yanastaajabisha kwa uwezo wa kimiseni Kanisa Katoliki lilibadili ibada kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Kardinali Gibbon akatangaza. Na tena swali liliulizwa kwao. Swali, siku ya Sabato ni ipi? Hiyo ni kitabu ya Wakatoliki. Wanajiuliza swali na wanajijibu katika hicho kitabu chao. Swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumamosi ndiyo Sabato halisi. Swali lingine, kwa nini tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu katika baraza la Laodikia la mwaka wa 364 kanisa baada ya kufa kwa Kristo, Kanisa Katoliki lilihamisha utaratibu wa ibada kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Hapa tunaona ni katika majibizano ya dini Katoliki kwa waliookoka, ukurasa wa 50 toleo la 3. Hapa tunaangalia kwa mujibu wa kitabu hiki cha Catechism ni kwamba Kanisa Katoliki liliweza kubadilisha mfumo wa kutunza siku ya kwanza ya juma, mfumo wa kuitunza siku ya saba ambayo ni Jumamosi, wakaipeleka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Hakuna andiko lolote ndani ya maandiko linalosapoti kwamba siku ya Sabato ni Jumapili. Hakuna. Hakuna andiko lolote ndani ya maneno ya Mungu. Lakini tukiangalia kitabu cha Danieli 7:25 tunaona kuna yule pembe mdogo anazungumziwa atakuwa kinyume cha Mungu ambaye atabadilisha sheria na majira. Ataweza kubadilisha, na kweli aliweza kubadilisha. Na muda usio mrefu, yani muda usio mrefu, siku ya kwanza ya juma inaenda kupitishwa na serikali. Watu wapende wasipende, watu wataweza kuitunza siku hii. Ndivyo kwa maana kitabu cha Ufunuo 13 aya ya 8 kuna vile Mungu alivyofunulia mtumishi wake anaitwa Yohana. Aliweza kuangalia dunia yote ikimfuata mnyama huyu ambaye ni Rumi. Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudia. Hapa tunaona mnyama ataweza kusujudiwa. Na mnyama ataweza kusujudiwa kwa njia gani? Ibada yake iweze kuheshimiwa zaidi ya ibada ya Mungu. Hiyo ni sehemu ya pili. Tutaweza kuendelea zaidi, bali nitaweza kugusia vitabu vya Qur'ani vikithibitisha kwamba siku ya Sabato sio siku ya Ijumaa, ni siku ya Jumamosi kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Na Waislamu hata wao wanakatazwa wasije wakatunza siku ya Ijumaa kama siku ya Sabato. Wanaambiwa siku ya Ijumaa ni kuomba tu na kuenda kazini. Hiyo ni Qur'ani 62 aya ya 9 na aya ya 10. Qur'ani chapter 62 verse 9 na 10. Lakini wengi wanaweza kukaa hapa sana.
Wakikataa Sabato, wengine wanafuata hapo na hawataki ukweli. Na hivyo ndivyo nyakati hizi za mwisho watu hawataki ukweli jinsi ulivyo. Korani 62 aya ya 9 inasema hivi: Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Hii inaitwa Suratul Jumua. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni. Mstari wa 10. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhili za Mwenyezi Mungu, ili na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Korani hii inatudhihirishia kwamba siku ya Ijumaa kukiadhiniwa, waende wakaombe, na wakiisha kuomba waende kazini. Siku ya Ijumaa ni siku ya kufanya kazi, kwa maana maelezo yake inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Kuna watu ambao katika Uislamu ambao wanaona siku ya Ijumaa hawafasi kufanya kazi, wanasema ni sabato yao, lakini hakuna andiko ndani ya Qurani inayosapoti kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Hakuna. Kwa maana Qurani nikisoma tafsiri ya Al-Barwani katika Qurani 16 aya ya 100 aya ya 124 inathibitisha kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, na hiyo haina shaka lolote. Nitaweza kusoma Qurani. Najua ninyi mnaofuatilia unaweza ona hiyo ambayo ni tafsiri ya Al-Barwani. Kitabu cha Qurani ni 16 haya ya 124 inasema, hakika siku ya Sabato Jumamosi. Hapa tunaona kwamba Qurani inajua siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Narudia tena, hakika siku ya Sabato Jumamosi. Nikienda tanimbii ya aya hii inasema, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Kumbe Waislamu ambao ni original wanafaa kutunza siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Hiyo ni tafsiri ya Al-Barwani. Na nikiweza kusoma tafsiri ya Al-Farisi katika sura ya 7, haya ya 163 inasema siku ya Jumamosi ni ya ibada, si siku ya Ijumaa. Hiyo ni Qurani inathibitisha. Ninyi mnaofuatilia Qurani 7 mstari wa 163, chapter 7 verse 163 nasema, na waulizeni habari ya mji ambao uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Hapa tunaona kwa mujibu wa Qurani tafsiri ya Al-Farisi. Tafsiri ya Al-Farisi inasema kwamba siku ya Jumamosi wasifanye kazi yoyote. Hiyo ni Qurani na inashauri kwamba hawafai wale ambao wanaamini kitabu hii ambao ni Waislamu hawafai kufanya kazi katika siku hiyo ya Ijumaa, siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku ya ibada tu. Lakini wengi wameweza kuvuka mipaka na wakaweza kufuata mapokeo yao. Hii ni sehemu ya pili. Ningeomba niweze kusoma andiko lingine moja, ama baadhi ya ama niweze kuingia ndani ya maandiko machache ili tuweze kukamilishia sehemu ya pili hapo. Nitaweza kusoma kitabu cha Mariko 7, kitabu cha Mariko 7 haya ya 6 kuendelea inasema, kitabu ni kile cha Mariko chapter 7 Sikia vile neno la Mungu linasema. Inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hivyo kwa maana tunaona Sabato ni maagizo ya Bwana, lakini wengine wameweza kufuata maagizo ya wanadamu. Tunaona Sabato ni amri ya Mungu, lakini wengine wamefuata maagizo ya wanadamu. Mfano, hakuna andiko lolote linalosapoti kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya Sabato, hakuna. Wala siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, hakuna andiko ndani lolote, hakuna andiko ndani ya neno la Mungu linalosapoti kwamba siku ya kwanza ya juma kuwa ni siku ya Sabato. Hakuna. Siku ya kwanza ya juma ni siku ya kuenda mashambani, ni siku ya kuendelea na kazi, kwa maana tumepewa siku 6 za kufanya kazi, ili siku ya saba tuweze kupumzika na tuweze kustarehe kwa mujibu wa vile Mungu alivyotuagiza katika neno lake. Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia sehemu ya pili hapo kuhusiana na Sabato.
Ndio. Nasemaje basi?
Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa kutuongoza sehemu ya pili kuhusiana na amri ya nne ambayo ni Sabato. Naomba zidi kutuelimisha katika jambo hili. Wale ambao watakaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuwaongoza, zidi kuandaa ili sote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako, ili utakaporudi mara ya pili tukulaki, ili tuende mahali ambapo uliweza kwenda kutuandalia. Pia wale ambao wako karibu hapa, zidi kuwabariki, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Pastor, kuonekana upande.